الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، أما بعد. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukaweza kukusanyika kwa mara nyingine tukifundishana na kukumbushana sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahibati fillah, katika darsa iliyopita tuliangazia namna Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kujenga Al-Kaaba pamoja na watu wa Quraish katika mji wa Makka alipokuwa na miaka 35, miaka mitano kabla hajachaguliwa kuwa mtume. Na pia tukaeleza namna aliweza kuokoa watu wa Makka kutokana na vita alivyowaokoa, na akawa sababu ya nusra na amani kupatikana alipotatua fitna ya wapi itakapowekwa Hajar al-Aswad. Alhamdulillah, leo tutakuwa tumekaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika miaka 40. Kabla hatujafika hapo, kuna baadhi ya mambo muhimu lazima tuyazingatie katika darsa hii. Na mambo mwenyewe ni kwamba kuna mambo Allah subhanahu wa ta'ala alifanya kumlinda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwandaa na kumtayarisha na kazi yeye kuwa mtume. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakudhania kwamba atachaguliwa kuwa mtume, wala haijawahi kuja kwa fikra yake. Na Mwenyezi Mungu alikuwa akimwandaa, Allah was preparing him without him knowing. Sasa leo tutaangalia vipi Allah subhanahu wa ta'ala alimwandaa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akawa mtume sallallahu alaihi wasallam yuko tayari kupokea ujumbe. Na kwa jumla Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandaliwa kwa njia tatu. Njia ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala alimhifadhi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na mambo mabaya, maovu, mambo ambayo yangemfanya akose heshima, kama kuzini, kama kunywa pombe, kama kuua. Haya ni mambo Allah subhanahu wa ta'ala alimwandaa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumhifadhi na machafu yaliyokuwa akifanyika katika mji wa Makka zama hizo. Njia nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandaliwa ni yeye mwenyewe kupambwa na sifa nzuri. Alikuwa mpole, alikuwa akikaribisha wageni, alikuwa akisaidia mayatima, alikuwa akisaidia maskini, alikuwa akisimama na wanyonge, alikuwa akisema haki. Sasa kando na kuhifadhiwa na shari, kadhalika alikuwa yuko mbele katika kufanya mema na khairi. Njia ya tatu, Allah subhanahu wa ta'ala alimwandaa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwa kumfanya yeye kupata mitihani, akawa hakuna kumtegemea, ikawa akiwa mdogo, tutakuja tutaangalia mama akija duniani hana baba, baada ya muda mamake yuafa, baada ya muda babu yake yuafa, baada ya muda ammi yake ndo mwenye kumwangalia na ni maskini. Inabidi yeye akiwa na miaka 10, miaka 9, miaka 10, mtume aenda kufanya kazi, kwenda kusafiri. Sasa hai mitihani ilikuwa ikimwandaa mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akawa yeye kwenda kuchunga mbuzi, kwenda kutafuta riziki akiwa ni kijana mdogo. Ni Allah subhanahu wa ta'ala yomwandaa awe ni kiongozi, awe ni mwenye kujitegemea mwenyewe. Sasa insha Allah asema muallif leo insha Allah darasa yetu itakuwa tofauti kwa sababu tutataja ahadithi nyingi sana kuhusiana na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa akimwandaa kwa mtume. Asema almuallif, aliandika kitabu hichi Al-Lu'lu' al-Maknun, Sheikh Mazin, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ni kijana mdogo, si katika mashehe wakubwa. Ameandika kitabu cha sira kwa miaka 15. Alikuwa akicompile ahadith, alikuwa akicompile aya, miaka 15 imemchukua kuandika kitabu hichi. Kijana mmoja kutoka Kuwait, Sheikh Mazin. Sasa asema dhallat hayatu rasuli sallallahu alayhi wasallam ila alb'ithati hayatan fadilatan sharifa. Asema maisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, maisha yake yote toka kuzaliwa kwake mpaka kuchaguliwa mtume ilikuwa ni maisha mazuri, maisha ya heshima, maisha ya kutukuzwa. Lam tu'raf lahu, alikuwa Mtume sallam katika maisha miaka 40 kabla kuchaguliwa mtume, lam tu'raf lahu fiha hafwa, alikuwa hajulikani kwamba anakosa hata moja. Walam tuhsa fihi alayhi zalla, wala hakuhesabiwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliteleza na kufanya machafu. Asema laqad shabba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yahutuhu Allahu ta'ala bi'inayatihi wa yahfadhuhu min aqdhari aljahiliya lima yuridu lahu min karamatihi wa risalatihi. Asema Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia Mtume sallam kuleleka katika ulinzi wake, yamhifadhi kutokana na machafu ya jahilia, na tutakuja tutaangalia in details. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alimtaka mtakase na amlinde. Inapofika wakati ya kuchaguliwa kwa mtume, walikuwa hawana shida na yeye, walikuwa watamkubali moja kwa moja, tofauti na yule ambaye angekuwa yuaiba, yuazini, yafanya machafu, kisha akaja kuchaguliwa mtume ghafla, watu watasema atatuambia nini? Lakini his record was clean, rekodi yake ilikuwa ni safi. Asema kwa nini Allah alimfanya hivi na kumlinda? Lima yuridu lahu min karamatihi wa risalatihi. Allah alitaka kumkirimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah alimtaka yeye ndo mwenye kubeba Qur'ani na wahi. Allah alimtakia yeye kuwa ndo mtume wa mwisho. Hali ya mtume ikawa hivi, Allah yuamlinda na kumkirimu, hatta sara afdalu qaumihi muru'atan wa ahsanuhum khuluqan wa akramuhum hasaban wa ahsanuhum jiwaran wa a'dhamuhum hilman wa asdaquhum hadithan wa a'dhamuhum amanatan wa ab'aduhum min al-fuhsh wal akhlaq allati tudannisu ar-rijal hatta sara ma'rufan bil amin. Asasema Allah alimlinda mtume wake kiasi cha kuwa akawa hakuna mtu mwenye kuheshimika kama yeye, hakuna mtu mwenye tabia njema kama yeye, hakuna mtu aliyekuwa na kutoka familia inayojulikana na kuheshimika kama yeye, hakuna mtu aliyekuwa yutamani jirani yake awe ni ikawa hakuna mtu alikuwa na jirani bora kuliko yule mtu ambaye atakayebahatika jirani yake kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja atakakuwa Mtume sallam awe ndo jirani wake. Wa a'dhamuhum hilman, na hakuna mtu aliyekuwa mpole kama yeye. Wa astaquhum hadithan, na hakuna mtu alikuwa akizungumza ukweli kama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa a'dhamuhum amanatan, na hakuna mtu alikuwa ni mwaminifu kuliko Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ab'aduhum min alfuhshi wal akhlaqi allati tudannisu ar-rijal, na hakuna mtu alikuwa ni mbali na machafu na maovu ambaye yanayemtia dosari mwanamme kama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akikaa mbali na haya, hata sara ma'rufan bil amin, mpaka akawa akajulikana al-amin, aliyekuwa mwaminifu kiasi cha kuwa mtu akitaka kitu, zamani kulikuwa hakuna bank, mtu ataka kitu amwipeleke mahali, apeleka mali kwa Mtume Muhammad, nishikie hii mali, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akishikia. Mtu ana shida, ataka ushauri, ana siri, ajue amwambie nani. Mathalan ameenda amezika mali yake mahali fulani na yuweza kufa na hakuna mtu yajua, yaenda kumwambia Mtume Muhammad, sikiza siri yangu nakwambia, pale nimeweka mali, nikifanyika chochote mimi nasafiri, nikirudi, ikiwa nitakufa watoto wangu wapate ile mali. Hakuna mtu alikuwa akiweka siri za mtume, siri za watu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ana shida ataka kwenda kumweleza siri yake, aenda kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kuwa mtume. Sasa hivi ndo alivyokuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia ya kwamba alipata wenye kumlinda na kusimama naye. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, alam yajidka yatiman faawa. Mwenyezi Mungu amuuliza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe hukuwa yatima ukapata mwenye kukushika na kukupokea, na akawa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ajalia daiman wa abada una watu wa kusimama pamoja na wewe.
Na hii inadhihirika kwa uwazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akija duniani hana baba, akawa yuko na mamake. Mamake alipokufa, Mwenyezi Mungu akajalia kwamba babu yake yuko naye. Babu yake alipokufa, ammi yake akasimama naye. Ammi yake akawa ni mwenye kusimama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata baadaye kuchaguliwa kuwa mtume, mpaka mtume amefika miaka 50, hakuna mtu yeweza kumgusa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu wanamuogopa Abu Talib. Yeye ndo alikuwa kiongozi pale, alikuwa kiongozi wa Banu Hashim. Alipokufa Abu Talib, mtume akapata shida, Mwenyezi Mungu akamwamrisha nenda hijra. Alipoenda hijra, akapokewa na Aus wal Khazraj, maansar, wakawa wako na yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kufa kwake, akawa sasa yuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye alimhifadhi. Kuna baadhi ya mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko naye toka mdogo. Jambo la kwanza ni kwamba bughidat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-asnam. Allah alimfanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuchukia masanamu. Akiona watu wanafanya tawaf, alikuwa haendi kuabudu wala kuwagusa wala haendi hata zamani walikuwa wakienda wakiabudu wakimsujudia, ama wanaenda kwa ile sanamu wanachukua na kujipaka na kumgusa na kufanya hivi kama wanavyofanya wabaniani hivi leo. Sasa haya ni mambo mtume alikuwa hapendi, na zipo ahadith tofauti. Hadithi ya kwanza, hadithi iko katika Musnad Imam Ahmad. Urwa ibn Zubair ni mmoja katika tabi'in, babake ni as-sahabi mnayemjua katika ashara al-mubashirin bil janna, Az-Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu. Sasa huu Urwa ibn Zubair hakumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa yeye ni katika tabi'in, katika watu ambao waliona masahaba. Sasa asema katika mji wa Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiishi Maka, alikuwa na mwanamke jirani yake. Huyu mwanamke alinihadithia juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Maka, kabla Mtume kuchaguliwa kuwa mtume. Asema hadathani jarun li Khadijatin binti Khuwailid, amenihadithia jirani, afwan, si mwanamke, ni mwanamme. Asema amenihadithia jirani wa Khadija na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makka, annahu sami'a, huyu jirani alimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumza na Khadija. Alipata kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, wa huwa yaqul li Khadija, akimwambia Khadija, ay Khadija, wallahi la a'budu Lat, wallahi la a'budu al-Uzza abada. Qala fataqulu Khadija radhiyallahu anha, khalli Lat khalli al-Uzza. Sasa washaoana na kila mmoja abudu masanamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aona kila mmoja abudu masanamu, lakini yeye ameshindwa kuabudu. Amwambia Khadija, wallahi mimi siwezi kumwabudu huyu Allat na huu sanamu mkubwa Al-Uzza siwezi, kwa sababu hawa wawili, hawa watatu, Allat wal-Uzza wa Manat ndo katika masanamu wakubwa, kwa sababu masanamu wako levels. Sasa katika masanamu wakubwa ni Allat wal-Uzza. Hasa Mtume Muhammad amwambia Khadija, wallahi mimi siwezi kumwabudu huyu Allat na huyu Al-Uzza, I can't worship them, siwezi. Khadija akamwambia khali Lat, achana nao, huyu Lat, khali Al-Uzza, achana nao. Hadith fi Musnad Imam Ahmad. Kisa ya pili ni kwamba alikutana na Myahudi kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchaguliwa kwa mtume. Na huyu Myahudi, hadith iko katika hadith rahib maruf, hadith sahih. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokutana na huyu arrahib, rahib ni katika wale ambao waliokuwa na ibada. Sasa akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa akataka kumuuliza Mtume kwa lugha ambaye anayefahamu. Leo mathalan tukija tuone mtu ambaye si Mwislamu lakini yuko hapa Kenya, ukiwaambia haki ya Mungu anajua kwamba unaapa, sio?
Lakini ukimwambia billahi wa rahmani atafahamu? Hafahamu. Sasa huyu Myahudi akataka kumwapisha Mtume sallam kwa lugha ambaye anayefahamu, na kule wanaabudu nani? Allat wal Uzza. Akamwambia as'aluka billati wal Uzza illa akhbartani amma as'aluka an, asema na kuapia kwa Allat wal Uzza, nitakuuliza swali nataka unijibu. Mtume kabla kuchaguliwa mtume. Sasa huyu alitumia Lat wal Uzza kwa sababu ajua mtume ametoka Makka na watu wote wanaabudu hao, hao ndo Mungu wao, sio? Mtume akamwambia la tasalni bihaqqi Lati wal Uzza shay'an fawallahi ma abghadtu shay'an qattun bughdhi lahuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sikiza, usiwahi kuniapia kwa masanamu hawa wawili. Na mtume hajawahi, bado hajachaguliwa kwa mtume. Asema fawallahi, naapa, ma abghadtu shay'an qat bughdhi lahuma, sijawahi kuchukia tu kama ninavyochukia hawa masanamu wawili. Angalia vile Allah alivyokuwa akimlinda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya mwisho kuonesha vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akichukia masanamu, hadithi iliyokuja katika Sunan Nasai al-Kubra, hadithi ya Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu. Asema siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya tawaf, na katika darsa iliyopita niliwaeleza dini aliyokuja Nabillahi Ibrahim hanifan, dini alhanifia, na akawa Nabillahi Ismail amerithi walipojenga Maka wakabakia. Sasa generation ilivyoendelea ikawa sasa ilmu inapotea. Sasa kuna baadhi ya mambo ilibakia kama kufanya tawaf, kama kusimama Muzdalifa, kama kwenda Arafa, kama kufanya Safa al-Marwa, sa'i. Hii ni mambo ambayo ilibakia katika washirikina, walirithi kutoka baba zao, mengine walibadilisha, mengine akabakia. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam yafanya tawaf, asema fatafa Rasulullah sallallahu alaihi, kabla mtume kuchaguliwa mtume, asema mtume yafanya tawaf, watuftu ma'ahu. Zaid ibn Haritha akasema na mimi pia nikafanya tawaf pamoja na yeye. Falamma marartu masahtu bihi, asema nilipofikia yule sanamu, masahtu bihi, nikajifuta nikaanza kujipaka. Masahtu bihi, nashika kwa mkono na kushika na kujipaka. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mtume anafanya tawaf, la tamassa, usiguse, achana na haya mambo. Na huku wanafanya nini? Wanafanya tawaf na kuna sanamu pale. Qala Zaid, Zaid akasema fatufna, tukaendelea kufanya tawaf. Faqultu fi nafsi, Zaid akasema akijiambia mwenyewe katika nafsi yake, la amassannahu hatta anzura ma yakun, asema nitajaribu niguse tena nione kwa nini Muhammad hataki. La, hajui kama ni mtume, na Mtume Muhammad hajui kama atachaguliwa kuwa mtume, lakini alikuwa hapendi masanamu. Famasahtu, asema nikaenda nikagusa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema kabla kuwa mtume, la tamassa alam tunha, usijipanguze na kujipaka kwa haya masanamu. Alam tunha, kwani wewe hukukatazwa kugusa? Si nimekwambia usiguse? Qala Zaid fawalladhi akrama. Zaid asema baada mtume kuchaguliwa mtume na yeye ashakuwa sahaba, aambia wale watu ambao, kwa sababu Zaid alikuwa pamoja na mtume Makka, wakafanya hijra wakaenda Madina. Hasa Zaid ahadithia wale masahaba, fawalladhi akramahu, na apa kwa yule ambaye alimkirimu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumchagua kuwa mtume, akamchagua yeye ndo mwenye kubeba Qur'ani. Wa anzala alayhi alkitab, akamshukishia kitabu. Mastalama sanaman qat hatta akramahu Allah ta'ala billadhi akramahu wa anzala alayhi. Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla kuwa mtume hajawahi kugusa sanamu wala kuwa karibu na masanamu, mpaka Allah akamchagua kuwa mtume, akamjalia kwamba yeye ndo atakayebeba Qur'ani, wa anzala alayhi, na kumshukishia Qur'ani na wahi. Kwa hivyo hii ndo hali ya mtume sallallahu alaihi wasallam kabla Uislamu, Kabla kuchaguliwa mtume, toka udogo, baada ya kuoa, baada ya kuwa mtu mzima, kabla kuoa alikuwa hapendi masanamu, baada ya kuoa alikuwa hapendi masanamu. Akifanya tawaf katika Kaaba alikuwa hata hagusi masanamu, bali akafika daraja ya kuwakataza, wachaneni na haya masanamu. Hivi ndo Allah alivyomlinda kutokana na masanamu. Njia ya pili Allah subhanahu wa ta'ala alimlinda Mtume sallam ni kwamba bughidha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ash-shi'r. Allah alimfanya mtume kuchukia mashairi, poems. He never liked them. Kwa nini poems? Kwa sababu lazima mufahamu ya kwamba katika beia, katika environment au katika zama za Waarabu, katika Quraish zama hizo, katika form of entertainment, katika njia ya kufanya entertainment ilikuwa ni mashairi, na mashairi walikuwa wakiitumia ni mashairi mabaya, ima wanasifu masanamu, ama mtu anajisifu mwenyewe, ama anasifu kabila lake. Kupitia shairi ataweza kubeba kabila yake juu na kuwashukisha kabila nyingine. Sasa kupitia mashairi atamsifu mwanamke kwa sifa ambazo mwanamme akisikia hizo sifa itamfanya aanze kuamka na hisia zake kupanda. Hasa Mtume akawa hapendi mambo ya mashairi. Asema wakadhalika bughidha ilayhi sallallahu alayhi wasallam ash-shi'r falam yu'raf annahu qala shi'ran, Mtume hajawahi kutunga mashairi wala kuzungumza mashairi, lakini tutakuja tutaona kuna baadhi ya wakati alikuwa akisikiza mashairi, lakini ni mashairi aina gani? Asema kwa sababu Mwenyezi Mungu naye asema wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lah, asema hatukumjalia mtume wetu kujua mambo ya mashairi, wama yanbaghi lah, hadhi yake na cheo chake haimfai yeye kufanya mambo ya mashairi wale wanaosema. Lakini siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisikiza mashairi ya masahaba, lakini mashairi ya masahaba tofauti na mashairi ya jahilia. Mashairi ya masahaba wanazungumzia juu ya ihsan, juu ya kufanyiana wema, juu ya kunusuru Waislamu, juu ya janna, juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa hawazungumzii juu ya pombe, juu ya wanawake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda. Siku moja alisikia mashairi mmoja akisema, akastaajabu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi kwa katika Sahihi Muslim. Mtume akafurahishwa na mashairi hayo akasema, inna minal bayani la sihra wa inna minal shi'ri hikmatan. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kuzungumza kuna watu wengine Mwenyezi Mungu amewapatia ufasaha, akizungumza anakubeba na maneno yake, hutaki kuacha kumsikiza toka aanze kuzungumza. Ni katika sihri, na aina ya sihri, utafikiri mtu ankufanyia sihri, huangalii huku huangalii huku. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa inna minash-shi'ri hikma, na katika mashairi kuna nyingine ni mazuri, ina hikma, ina mafunzo. Tayib, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa saa zingine akimwambia Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu. Hassan ibn Thabit alikuwa ni mshairi. Sasa walipokuwa mushrikin wakitoa mashairi wakimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwatukana masahaba, wakitukana dini ya Kiislamu, Hassan ibn Thabit ndo alikuwa mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amwambia kama ilivyokuja hadith katika Sahih al-Bukhari, alikuwa akimwambia li Hassan ibn Thabit, uhjul mushrikina fa inna Jibrila ma'ak. Ambia sasa na wewe toa mashairi kuwapiga na kuwarudi na kuwarad wale mushrikina, na Jibril yuko na wewe atakusaidia. Na huyu ni Hassan ibn Thabit ambaye ukisikia shairu Rasulillah, yule ambaye alikuwa akitunga mashairi ni Hassan ibn Thabit, na Mwenyezi Mungu alimjalia kwamba ana ufasaha. Na ashay bi shay yudhkar, Hassan ibn Thabit katika miujiza ni kwamba aliishi miaka 120 radhiyallahu anhu. Miaka 60 aliishi katika ukafiri, miaka 60 akaishi katika Uislamu. Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu. Kwa hivyo kwa sasa tumezungumza vitu viwili. Jambo la kwanza, Mtume alichukia masanamu.
Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukia mashairi. Okay, jambo la tatu, Allah subhanahu wa ta'ala alimlinda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na pombe na machafu, kuwa karibu na wanawake, wanawake waliokuwa wakifanya machafu, alikuwa hawajuani nao, watu wakiimba, wakinywa pombe, wakija pamoja. Yani haya ni mambo Allah alimlinda mtume wetu kutokana nayo. Hajawahi kunywa pombe Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala iktarafa fahishatan, wala haijulikani mtume aliwahi kuzini, waliyadhu billah, wala hakuwa na mambo ya upuzi na machafu walikuwa wakifanya watu wa jahilia. Lakini kuna hadith iliyopokewa na Al-Hakim fi al-Mustadrak na Ibn Hibban fi sahihi, hadithi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Siku moja mtume aliwahadithia alipokuwa mdogo. Asema Ali, nilimsikia mtume alianza kutuhadithia, nikamsikia akisema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma hamamtu biqabihin mimma yahummu bihi ahlul jahiliya. Asema katika mambo ambayo Allah alinilinda nayo nilipokuwa mdogo, sikuwa na hamu ya mambo ya jahilia ambayo watu walikuwa wakipenda, kunywa pombe, kuimba, sijui mashairi, kuzini, wanawake. Asema sikuwa naye illa marratayn min ad-dahr, illa kuna wakati mbili nilitaka tu kujua ni nini. Kiltahuma asamani llahu minhuma, asema na zote mbili nilipotaka amua kwenda just out of curiosity, nataka kujua vile ilivyo, Allah alinilinda na hiyo hali mbili. Qultu, asema lailatan lifata kana ma'i min Quraish bi'ala Makka fi ghanami li ahlina nar'aha absir li ghanami hatta asmura. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akichunga mbuzi, asema. Sasa asema tulikuwa tuko kule sehemu za juu za Makka, nilikuwa na kijana mmoja tuko pamoja wa Kiquraishi, nikamwambia sikiza bwana, leo niangalie mbuzi wangu, mi leo nataka kwenda kukesha nikaangalie wale watu wanafanya nini. Qala hatta asmura hadhihi al-laila kama yasmuru al-futyan, na mimi nikaangalia hao vijana watu wanaoenda kwenye kukesha usiku na nini, nataka kwenda kuangalia na wao wanaangalia nini. Qala na'am. Yule kijana akamwambia Mtume sallallahu sallam, wako wadogo, ambia naam, we nenda, mimi nitakuangalia mbuzi zako. Fakharajtu, asema nikatoka. Falamma ji'tu adna dari min duri Makkah sami'tu ghinaan wa sawta dufufin wa mazamir qultu ma hadha. Asema nilipofika pale katika nyumba karibu na Makka nikaona watu wanafanya pati usiku. Asema sami'tu ghinaan, nikasikia watu wakiimba, wa sauta dufufin, na ngoma zikipigwa, wa mazamir, mazamir ni flutes. Qultu ma hadha, Mtume asema nikauliza wale waliokuwa karibu na mimi, what is this, mimi sielewi kuendelea nini. Qalu, wakamwambia fulanun tazawaja fulanan lirajulin min Quraish tazawaja imra'atan min Quraish, ambe hii ni harusi, mtu fulani kutoka Quraishi amemwoa mwanamke fulani kutoka Quraishi. Sasa leo ni kesha night, eh? Ni kesha. Asema Mtume sallam, falahutu bidhalika alghina wa bidhalika saut, asema nikakaa nikaangalia, asema mpaka usingizi ukanijia. Angalia vile Allah alimlinda mtume wake, hatta ghalabatni aini. Hasa nikikaa, because it doesn't excite me, I get bored. Asema faghalabatni ainaya, mpaka usingizi nikawa nadona nadona mpaka usingizi ukanichukua. Asema fanimtu, nikakaa pale watu wanafanya mambo yao, mimi sina habari, nikalala. Angalia, Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka mtume wake aone machafu, masikio yake apate music, aone wanawake wachafu. Mtume Allah hakutaka. Asema na ni mtoto mdogo papa, bado hajabalighi. Fanimtu, asema nikakaa pale nikalala.
Asema Mtume usingizi ukanichukua, fama aiqadhani illa masu shams, asema hakuna kitu kiliniamsha wala hakuna mtu aliniamsha mpaka nimeamshwa na joto la jua. Jua likitoka lile joto lilimpiga ndo akaamka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala qala faraja'tu ila sahibi, nikarudi kwa yule rafiki yangu aliyekunichungulia mbuzi. Faqala ma fa'alt, akaambia umefanya nini? Qala fa akhbartuhu, nikamweleza mimi sikufanya lolote, nimeenda pale nikiangalia huku na huku usingizi ukanichukua, nikiamka jua limetoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hiyo ndio mara ya kwanza, lakini bado nilikuwa nataka tu kujua what is it, kwa nini hawa watu wanafurahi na nini, what is it, kwa sababu ilikuwa haimfurahishi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma fa'altu laylatan ukhra mithla dhalik, asema usiku mwingine nikafanya hivyo hivyo, nikamwambia yule kijana njoo nishikie mbuzi, mwacha leo nikaangalia hawa, niende nikakeshe nao. Fakharajtu, asema nikatoka tena. Fasami'tu mithla dhalik, nikiuliza ngoma ni, akaona kwamba kuna harusi, watu wawili wanaoana. Faqila li mithla ma qila li, nikaelezwa vile kama vile siku zile iliyotokezea. Fasami'tu kama sami'tu, asema nikaona wana watu waimba mazamir dufuf, hatta ghalabatni aini, asema nikiakaa usingizi ukanichukua. Fama iqadhani illa masu shamsi thumma raja'tu ila sahibi, asema usingizi ukanibeba, sikuamka illa jua ndo limeniamsha. Nimechukuliwa na usingizi, hakuna mtu aliniamsha, jua limetoka, joto la jua limenipiga, ndo nikamka mara ya pili. Faraja'tu thumma raja'tu ila sahibi faqala li ma fa'alt, asema nikamrudia rafiki yangu, akaniuliza umefanya nini? Kaambia sijafanya lolote, mimi nimeenda pale nimeangalia, usingizi ukaja ukanibeba, nikiamka jua limetoka. Qultu ma fa'alt shay, sema I didn't do anything. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema fa wallahi, naapa kwa Allah, ma hamamtu ba'dahuma bisu mimma ya'malu ahlul jahiliya hatta akramani Allahu binubuwatihi, asema sijawahi kutamani kitu ya ujahilia, ngoma, pombe, wanawake, dufuf, mazamir. Asema haya yote sikuwahi kutamani kabisa mpaka Allah akanichagua kuwa mtume. I've never, sijawahi kugusa mwanamke, sijawahi kunywa pombe, yani haya yote sikuwa na hamu naye. Allah alimlinda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii ni njia ya tatu Allah subhanahu wa ta'ala alimlinda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Njia ya nne, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hajieki juu ya watu, alikuwa yuko pamoja na wao. Katika ada ya Quraish ni kwamba Quraish wao wasema they are custodians of Kaaba, wao ndo wanachunga al-Kaaba. Ikiwa hali ni hiyo, wakasema sisi hatuwezi kufanya haji kama vile wanavyofanya watu wengine, sisi ni watu wa al-Kaaba. Kwa hivyo tutaenda na watu wanajua wanapoenda haji wanafanya tawafu, wanafanya sa'i, ikifika siku ya 8 yawm tarwiya wanaenda Mina, kisha Muzdalifa, Mina, kisha wanaenda Muzdalifa, wakipita wakienda wakisimama Arafa, kisha wanarudi wanalala Muzdalifa. Sasa watu wa Quraysh wasema sisi hatuwezi kwenda kusimama kwa jua Arafa siku nzima, sisi tutakaa Muzdalifa. Hawa watu wengine Waarabu wa kutoka kwingine waende, sisi ni watu wa Makka. Sasa watu wa Quraysh wakajifanya special. Watu wa Quraysh wakawa sasa wao hawaendi kusimama Arafa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam he never hakujifanya special, alikuwa akijifanya sawa na watu. Asema hadith, na hadith yenye kutusimulia hii iko katika Sahih al-Bukhari pia, hadithi ya Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu. Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu asema tulikuwa tumeenda haji, msimu wa haji, na sisi watu wa Makka, nikawa nimepoteza ngamia wangu. Qala adlaltu ba'iran li, nimempoteza ngamia wangu. Nikaanza kumtafuta siku ya Arafa, watu wako Arafa. Fadakhaltu atlubuhu yawma Arafa, asema nikaenda nikimtafuta ngamia yangu siku ya Arafa. Faraaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam Waqifan ma'a nnasi bi'Arafa, nikamwona Mtume ameingia Arafa, na yeye ni mtu wa Quraish. Quraish wenzake hawaingii, lakini yeye aliingia kuwa sawa pamoja na watu. So Mtume sallam never used to see himself as special, akijiweka kando na watu. Mtume sallam was simple. Kabla kuchaguliwa mtume alikuwa akitangamana na watu. Katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia mtume wetu kuwa nayo ni kwamba Mtume sallam alikuwa ni mwaminifu, mpaka wakawa wanamuita Al-Amin. Alikuwa mwaminifu. Alikuwa mwaminifu kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza asema la ya'taminuhu ahadun ala wadi'atin min alwada' illa addaha lahu, hakuna mtu atamwachia mtume kitu akamwambia nakuachia nishikie, ila akirudi ataipata iko vile vile. Wala ya'taminu ahadun ala sirrin au kalamin illa wajadahu inda husna dhanni bih, na hakuna mtu atakayemwamini Mtume Muhammad SAW sallam kabla kuwa mtume na siri au jambo, ila ataona mazuri kutoka kwake, hajafichua siri zake, na kama alitaka advice atampatia advice kwa njia nzuri. Ndio maana Quraysh wakaa wanamjua na kumtambua wakimwita Al-Amin. Kando na kwa Amin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli, alikuwa hajui kusema uongo. Na dalil ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hajawahi kusema uongo ni pale alipochaguliwa kwa mtume. Alipochaguliwa kwa mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya da'wa siri chini chini, na hii da'wa ya siri chini chini watu wakawa wanaingia katika Uislamu. Ikashuka aya ya ayuhal mudaththir qum faandhir, enuka tangazie watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatangazia watu, na katika njia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuwatangazia watu waziwazi bila kuficha ni aliposimama juu ya Jabal As-Safa. Kuna Safa al-Marwa, akasimama juu ya As-Safa akawaita watu wote, na tutakuja tutazungumzia in details, lakini mahali ambapo nataka tuigusie hapa, Mtume aliouliza swali walipokusanyika, ya Bani Abdi Manaf, ya Bani Abdi Shams, walipokuja wote, alipowauliza akawaeleza, araaitukum law akhbartukum, muonaje kwamba ningewaambia anna khailan bilwadi turidu an tughira alaykum akuntum musaddiqiya. Mtume sallam akauliza watu wote walipokusanyika, Muhammad ana nini? Akaambia, sikizeni, lau nikiwaambia kwamba mumekuja kuvamiwa na jeshi kama vile Abraha alipotaka kuvamiwa Al-Kaaba, nikaambia kwamba nimeona jeshi wanakuja kuwavamia, mtakubali maneno yangu? Mtakubali kwamba nasema ukweli? Qalu na'am ma jarrabna alayka kadhiban qat. Asema kwa nini tusikuamini? Hatujawahi kukuona wewe ukisema uongo hata siku moja. Qat, never ever, hatujawahi, hata ile kimzaha hatujawahi. Ndipo Mtume sallam ndo akaanza kueleza mimi ni mtume na nini na inshallah, lakini tutazungumzia katika darsa zinazokuja. Lakini mahala shahid, mahali ninapokusudia ni kwamba Quraysh wenyewe wanasema hatujawahi, miaka 40 huko sasa na sisi hatujawahi kukuona ukisema uongo, maja hata kujaribu, ma jarabna alayka kadhiban qat. Kisha kuonesha kwamba alikuwa hasemi uongo, alipochaguliwa kwa mtume akapata nusra, akahamia kwenda Madina. Wajua viongozi daiman wakishapata kiti wanatuma watu Kuangalia ni nani ambaye yaweza kuja akamchallenge amtoe pale, kwa sababu ataka kubakia ndani ya kiti. So daima yuko chonjo, ataka kujua is there any new challenge coming up? Je, kuna mtu huenda akanitoa? Daima yafikiria hiyo. Hasa katika viongozi wa dunia ambaye alikuwa na habari akifuatiliza sana juu ya mtume wetu Muhammad SAW alaihi wasallam ni Herakal, kiongozi wa Rome, Roman Empire. Alikuwa akifuatiliza sana habari ya mtume SAW alaihi wasallam mpaka alipopata barua kutoka Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam akimwalika karibu katika dini ya Uislamu, utapata khairi na utabakia kwa kiongozi, hatutachukua nafasi yako, lakini ingia, umepata khairi duniani, pia pata kufaulu kesho janna. Na tutakuja mbeleni tutaangalia insha Allah vipi Herakal alivyofanya. Lakini almuhim, alipopata hii barua na yuko katika Rome kule katika Sham, akawauliza walioko pale, hebu nitafuteni mtu yoyote Mwarabu ametoka kule, kwa sababu alikuwa akija kibiashara. Wakiangalia wakampata Abu Sufyan, na Abu Sufyan alikuwa bado hajasilimu. Akakaribishwa, akamwambia kiongozi wetu ataka kuuliza maswali. Akamuuliza Herakal, akamuuliza maswali. Miongoni mwa maswali aliyomuuliza ndo hapa tunapokusudia in details, tutakuja tutazungumza katika darasa ya mbele. Na Abu Sufyan alikuwa bado yeye hajasilimu. Akamuuliza swali moja miongoni mwa swali, akamuuliza swali hili: hal kuntum tattahimuna bilkadhib qabla an yaqula ma qala? Mtume sallam, mlikuwa wewe umeishi naye huyo? Akamwambia naam. Ni jamaa yako? Naam. Umetoka Maka? Naam. Wamjua familia yake? Naam. Wajua wafuasi wake? Naam. Kwa hivyo mmekuwa pamoja Maka? Akamwambia naam. Ambia alikuwa na tabia kudanganya kabla hapo. Abu Sufyan akasema, japokuwa simpendi, lakini siwezi kumsingizia uongo. Hajawahi kusema uongo, wala alikuwa hasemi uongo kabla kuwa mtume. Herakal akasema bas, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Sikizeni maneno haya. Asema faqad araftu annahu lam yakun liyadaa kadhiba ala an-nas wa yakdhiba ala Allah. Allahu akbar. Yule kiongozi wa Roma akasema, maadamu hajui kusema uongo, basi haiwezekani huyu Muhammad kuacha kudanganya watu kisha aje kumsingizia Mwenyezi Mungu uongo, kusema kwamba Mwenyezi Mungu amemchagua yeye. It doesn't go. Asema faqad araftu annahu lam yakun liyadaa alkadhiba ala an-nas wa yakdhiba ala Allah. Asema haiwezekani mtu ambaye hajui kusema uongo juu, wala hasemi uongo juu ya watu, wala hajui kudanganya watu, kisha aje kudanganya juu ya Mwenyezi Mungu. Asema it's illogical, haingii akili. So Mtume SAW salam alikuwa hajui kusema uongo kabla Uislamu na baada Uislamu. Katika nukta ya mwisho, namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomlinda mtume wetu Muhammad SAW salam ni kwamba Allah alimpamba mtume wetu Muhammad SAW salam na sifa ya rahma, upole na silati rahim. Kwa nini? Kwa sababu alipochaguliwa kuwa mtume alikuwa na tabia kuwa na huruma na watu, na kabla hapo pia alikuwa na tabia na huruma na watu. Kwa sababu gani? Hadith iliyokuja katika Sahihi al-Bukhari, hadith pale Mtume SAW salam alipochaguliwa kwa mtume, mbio akakimbia kwa Khadija akasema, zammiluni zammiluni, nifinike nifinike, mimi natetemeka, nasikia baridi. Na inshallah tutakuja tutazungumzia katika darsa zinazokuja, lakini mahala shahid napokusudia ni hapa. Hasa Mtume Muhammad, Khadija radhiallahu anha amwona mume wake, ajua mume wake ni mtu mzuri, why? Akamwambia sikiza, faqalat, akamtuliza Mtume Muhammad akamwambia sikiza, kalla, haiwezekani, wallahi la yukhzika Allahu abada, wallahi we ni mtu mzuri, Mwenyezi Mungu hawezi kukuletea tabu na kukudhalilisha na kukuumiza. Allah will never hurt you. Kwa nini? Innaka latasil rahim, wewe waunga kizazi, you take care of your family, you take care of your parent, of your relatives, wajulie hali jamaa zako, you keep in touch with them, wawasaidia your own family. Na the hardest people katika maisha kuwasaidia is your family. Katika watu wazito kuwasaidia duniani ni familia yako. Kwa sababu gani? Wewe wawasaidia na wao hawaoni kwamba unasaidia, wanaona kwamba ni lazima uwasaidie, na usipowasaidia pia ni tabu, ukiwasaidia pia ni tabu. It's very hard, lakini hapo ndo kuna thawabu zaidi. Asema innaka la tasilu rahim, you keep ties, you keep in touch. Hata familia yako unaenda unawajulia hali, unawasaidia. Kisha akasema watahmilu lkal, na wewe wabeba uzito wa mayaskini na mayatima. Huwezi kumwacha mtu maskini mahali, huwezi ukamwona yatima anahitaji mahali. Watuksibu lmadum, na asiyekuwa nacho unampatia. Watuqri dhaif, na mgeni akija kwako unamkaribisha kisawasawa. Watuinu ala nawaibi lhaq, na wasaidia watu wanapokuwa katika haki zao, wanapotafuta haki zao, unawasaidia wapate haki zao. Hasa vipi mume wangu Allah akuache? Vipi mume wangu Allah akuletee tabu? No, Allah will never hurt you. Hasa mahali shahid ni kwamba Mtume sallam alikuwa akisaidia familia yake, akiwajulia hali, akisaidia maskini na mayatima. Alikuwa yule mtu ambaye hana, alikuwa akimsaidia nacho, akikaribisha wageni, akisaidia wanyonge wapate haki zao. Haya ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia mtume alikuwa nayo kabla kuwa mtume. Kwa hivyo hivi ndo vile namna Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokaribia miaka 40 maisha yake ilianza kubadilika, na tunaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwandaa na kumlinda na kumtayarisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa mtume. So now amefika 40 years. Na hapa ni wasia, ni kwamba ikiwa wewe umeshika sehemu, wataka mtu aje kushika sehemu yako, prepare that person aje kuchukua. Kama wewe ndo alim, ni msomi, na umemwona mwanafunzi wako kwamba huyu huenda akawa alim, usingojee afe ndo umpe ndo apate kiti, la, prepare him. Ikiwa wewe ndo kiongozi wa family na umemwona mathala mtoto wako wa kiume ndo mathala ndo ataweza kushika familia au kabila, we kiongozi, train him katika vikao, mlete namna unavyohukumu, namna unavyotatua wanawake, mume na mke wanavoteta katika family, wanaletwa kwako, let him see so that he trains. Usingojee baadaye ndo ukitoka ndo aje pale. Kama we ni mfanyibiashara, usingojee ufe ndo mtoto aje kutake over biashara, mlete karibu aone biashara vile inavyofanywa na nini, because you must prepare someone. Allah subhanahu wa ta'ala amemwandaa mtume wake kuwa mtume, hakumchagua tu usiku hivyo ambaye wewe ndo mtume, lakini kuna mambo Allah alimpamba na kumjalia kwamba hii ndo njia ya kumwandaa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abdul Wahab, hasa lazima uandae mtu kusimamia msikiti, eh? Lazima uandae mtu kusimamia msikiti. Tafuta kijana hapa ambaye waona kwamba ataweza kupeleka program, na mimi na propose mzee wetu kule, naona bado mdogo mashallah. Lazima wapatikane watu kwenda, kwa sababu sitamani Sheikh Abdul Wahab, Mwenyezi Mungu leo akikuchagua ukafa, inshallah Mwenyezi Mungu akupatie umri mrefu wa ibada, ukafa alafu msikiti wewe na mzee Jamaa mmeenda mbele ya haki, msikiti imekuwa haina mtu, sivyo? Sasa mzee Jamaa na Sheikh Abdul Wahab lazima mutafute watu wenye kuendesha msikiti inshallah. Tupatieni sisi msikiti tuendeshe. Kumalizia katika sehemu ya kwanza ya darsa, tamalizia kwa nukta hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokaribia miaka 40 kabla kuchaguliwa mtume, maisha yake yalianza kubadilika. Asema muallif rahimahullah maneno yenye kutufafanulia hali yake.
Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajidu fi nafsihi qalaqan ghamidan la ya'rifu masdaruhu wala masirahu. Asema Mtume sallam alianza kupata wahka alipofika miaka 40, apata waswasi, not waswasi per se, restlessness, lakini hajui inatoka wapi, asia kwamba there is an emptiness inside. You know, pale mtu akiwa hana raha, kuna kitu mtu asema there is something missing, atafuta kitu lakini hajui ni nini. Sasa alipokaribia miaka 40 hali yake ikakuwa hivi, na wama kana yakhtur bibali lahdha Allahu mukrimuhu bihi min alwahyi warisala, wala katika hiyo hali haijawahi kumjia Mtume saa salam kwamba Allah yataka kukuchagua wewe kuwa mtume. Allahu akbar. Saa zingine mtu hupitia mambo lakini maybe Allah yomwandaa ampatie kitu kizuri, sivyo? Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tupate mema hapa duniani na kesho akhera. Lakini asema wala yahlum bidhalika fi yawmi min al-ayyam, wala hakuwahi kufikiria kwamba siku moja itawahi kufika na yeye ataitwa Rasulullah, wala haikumjia mtume. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, wakadhalika uhina ilayka ruhan min amrina, asema kwa hakika ya Muhammad tumekushukishia wewe wahi kutoka kwetu, ruhan min amrina, kupitia Jibril, kupitia amri Allah subhanahu wa ta'ala. Ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman, ulikuwa hujui kitabu, ulikuwa hujui imani, ulikuwa hujui janna, ulikuwa hujui nar, ulikuwa hujui lolote. Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tukakujalia wewe ukapata nur, ukawa mwenye kuongoka, na hii nur Mwenyezi Mungu amejalia uliokuwa nayo itakuwa sababu ya wengine waongoke pia. So hii nur aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuongoka yeye peke yake, kadhalika watu wengine walipata kuongoka. Na ni nani hao? Ni mimi na wewe, sio? Ni mimi na wewe. Ya Rab lakal hamd, min ibadina, katika waja wangu. Allahumma ja'alna minhum ya Rab. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala mwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wetu, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kwa hakika wewe unaongoza watu katika njia iliyonyoka. Kwa hivyo ukitaka njia iliyonyoka, shikamana na njia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kila siku tunasema katika swala ihdina siratal mustaqim. Kwa hivyo mwenye kutaka siratal mustaqim asitafute kwingine pasina njia aliyokuja nani nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah yasema wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd.